Tena walitupikia ugali, nakumbuka siku hiyo ugali na samaki. Ikabidi tule ugali na samaki pale. Tumekula ugali na samaki, tulivyomaliza tukaona hatuwezi tukakaa sana kwa sababu pale Palma na Namoto sio mbali, ni karibu tu. Ilibidi yani tuanze tena safari. Safari tulivyoanza tulitembea, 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 tunatafuta sehemu ambayo kuna barabara kubwa ambayo tunaweza tukapata usafiri wa gari ituaishe tuondoke mbali na maeneo yale. Lakini tumetembea, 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 tumetembea. Kuna sehemu moja tumefika inaitwa Palma katika soko kubwa pale. Pale tukapata usafiri wa pickup. Tukapakiwa pale, lakini wakati tulipopanda katika ile pickup ile tukamkuta Mtanzania mmoja mfanyabiashara ametokea Dar es Salaam. Yeye alikuwa anauza TV kipindi kile, alikuwa anauza redio, redio kubwa hizi. Anaitwa Saidi, kusema kweli anakaa Mocímboa da Praia. Yule Saidi akasemaje, nyinyi madogo mbona mnaonekana kama bado wadogo sana, wapi mnakwenda? Sisi tukamwambia sisi tunaenda South Africa, ila isipokuwa hatupajui South Africa na hatujawahi kwenda. Saidi akasema safari ya South Africa ni ndefu sana, yaani kwa nyinyi hapo na umri wenu natakiwa muwe na tahadhari kubwa sana, ila isipokuwa safari yenyewe haitaki haraka. Kwa hiyo sikilizeni wadogo zangu, mimi nina mke Mocímboa da Praia, tunaenda hadi Mocímboa da Praia, nitakugeni parking pale kama wiki moja, mkae kwanza nikuelekezeni jinsi ya kusafiri. Ukweli tulikuwa tuna doubt kwa sababu tukimwangalia Saidi alikuwa ni mtu ambaye yani uwezi ukamshuku kwa mabaya. Alituchukua kweli akatupeleka hadi nyumbani kwake pale Mocímboa da Praia, akatutambulisha kwa shemeji yetu, kututambulisha kwa shemeji yetu. Shemeji akatupokea kwa roho safi na furaha kubwa sana. Tukapewa chumba, tukapewa sehemu ya kwenda kuoga, na nguo za kubadilisha, tukabadilisha pale Mocímboa.